Anyway, this one is also good because it has reached out to very many addicts, who has given them a lot of support morally and encouraging them. There is also another calling that I got after having my cancer of the throat. When you see somebody talking like this, unajua hiyo ni cancer of the throat na inaletwa na sigara. Kwa hivyo kama wewe ni mvutaji wa sigara na uko hapa, na kuomba wachana nazo. Wewe na kansa mko hapa kwa hapa, kwa bamba hapa kwa hapa. Cigarette smoking is one of the main causes of throat cancer, lung cancer, tongue cancer. I know many of you, even as journalists, you have never seen anybody with a tongue cancer, cancer ya ulimi. Kuna mtu ashaona kansa ya ulimi? I saw one in India. Alikuwa na ulimi nusu. Ulimi yake ilikuwa inakaa kama ya nyoka, sababu ni kadogo karefu, sababu ya kansa iliyosababishwa na uvutaji wa sigara na utumizi wa tobacco. I started using cigarettes ordinarily, just like young people through peer pressure, start smoking, taking alcohol kama mchezo, si ndio? Si hata nyinyi akina mama mnajua tunakunywishaga nyinyi pombe na kuanza kuwachanganyishia na Sprite, si ndio? Kidogo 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 kidogo, finally unasema hii Sprite wacha ikae, sasa unakunywa dry, si ndio? These are stages, na hizi stage zinaanzaga 1 2 3 4 mpaka 5. When you reach the fifth stage ya addiction, ujue wewe sasa umefika mwisho. Judy amewaambia mambo ya kutoa log, si nyinyi wote mnajua kutoa log. Sasa mimi nakutanaga na wale wanasemaga sio kutoa log, ni kutoa mpaka frame. I started. I am continuing na hii kazi. Mimi hakuna mahali ninaenda, nitaendelea kuwazungumzia mpaka mjue hii ugonjwa ni hatari. Sawa sawa. Na hii sasa nitawaambia mpende msipende, nitaendelea na kuwahubiria kwa sababu I wouldn't want anybody to go through what I went through during my treatment of cancer. You all know cancer is a very expensive disease. It's a very painful disease and very stigmatizing everybody. Na mnajua hii akipatikana na kansa, society inamwangaliaga wakingojea siku ya mazishi, si ndio? Sababu wanajua kansa haiponi. Whoever told them that, mimi sijuagi ni nani, kwa sababu kwa nini mimi nimedai? Si mimi niko hai, lakini mjue I am one out of very many thousands. Sawa, I survived because of the grace of God. Ndio nikufanyie kazi, labda wewe hakuna kazi atataka umfanyie. Utaenda my friend, wachana na hizi vitu, wachana na hizi vitu, otherwise utaenda. Sawa. I would want to remind you, because nyinyi ni majournalist. Tell me, let me start with a question. Hii ugonjwa ya addiction ya ulevi wa madawa ya kulevya, pombe, ni watu gani inashikaga sana? Professionals gani?
You have seen hapa wakati ambao in the morning you cannot sign a check, si ndio? Lazima atoe log, ndio sasa atatoa signature yake original. You have seen all this. So one thing you need to note, addiction affects, and I'm not bragging that my brain is an overactive brain. Addiction affects people who are ordinary A students. Have you done that research? Kwa hivyo kama wewe ni A student hapa, chunga sana kunywa pombe ama kutumia drug.
Oh, wanacheza tu BC.
Addiction affects people with overactive brains. Si ndio madaktari, si ndio mainjinia, si ndio watu wa media? Sasa umeanza kuona that you are very close to addiction.